وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالحق بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فلا يضر إلا نفسه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي وعلى آله وصحابته ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote nichukue fursa hii kuiasa nafsi yangu pamoja na nafsi zenu juu ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, tukiwa tunaendelea na darsa yetu ya sira, kitab Nurul Yaqeen fi Sirat Sayyidil Mursalin lilimami Alshaykh Muhammad Al-Khudhari rahmatullahi ta'ala alayhi, na tukiwa tuko mwishoni kabisa kuzungumza ahdathu as-sanati athamina min al-hijra, matukio yaliyotokea mwaka wa 8 wa hijra, baada ya kuwa tumeona Ghazwatu Hunain, vita vya Hunain na sababu yake na yaliyotokea ndani ya vita hivyo. Na baada ya vita hivyo tuliona Mtume sallallahu alayhi wasallam alianza kufanya kampeni ya kuhakikisha anamaliza vikosi vyote ambavyo vilikuwa vimeandaliwa kuwa dhidi yake yeye mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake. Na hizi zilianzia tokea kwenye Ghazwatu Al-Ahzab, Ghazwatu Al-Khandaq, na haya yakawa yanaendelea, kila vijikosi vikawa vingi sana, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa anatuma saraya, vikosi mbalimbali kwenda kumaliza vikosi hivyo kwa makabila yao tofauti tofauti na njama zao tofauti tofauti. Tukaona mpaka mara ya mwisho wakati tukimalizia mazungumzo kuhusu Ghazwatu Hunain, tukaona Mtume sallallahu alayhi wasallam alimtuma Abu Amir al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu akiwa na kikosi ambacho kilikuwa kinaongozwa na masahaba mbalimbali, kwa maana wakubwa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akiwemo Abu Musa al-Ash'ari. Hawa walikwenda kwa ajili ya kumaliza kikosi ambacho kilikuwa kimepiga kambi katika sehemu za Autas. Sehemu za Autas, baada ya kuwa vimemalizika vita vya Hunain, washirikina waligawanyika katika makundi matatu. Kundi moja likaenda Taif, kundi jingine likaenda sehemu za Nakhla, na kundi jingine likaenda sehemu za Autas. Mtume sallallahu alayhi wasallama yote haya akaanza kupambana nayo, na hivi ndivyo ilivyo kwamba baada ya vita kiongozi anatakiwa apige tathmini, kwa maana amefanikiwa kiasi gani na anatakiwa aanze wapi, na maadui zake wamefeli kiasi gani na wana nguvu kiasi gani hivi sasa, ili mwisho wa siku iwe ni muntalik kwake kwamba ndiyo chanzo na mwanzo wa kuangalia ni namna gani atakwenda kupambana na maadui zake. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama alililinda hilo, kwa akamtuma Abu Musa al-Ash'ari, Abu Amir al-Ash'ari, akiwemo Abu Musa al-Ash'ari, hawa waende kupambana na kundi na kikosi katika washirikina ambacho kilikuwa kimeenda sehemu za wapi?
Za Autas na kikapiga kambi huko. Baada ya Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu na Abu Amir radhiyallahu ta'ala anhu kwenda huko, kwa hakika walipata ushindi, kwa hakika walipata ushindi, japo Abu Amir aliuawa. Abu Amir aliuawa katika kikosi hiki na katika mapambano haya, lakini kiufupi Waislamu walirudi na ushindi. Baada ya hapo sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuwa ameangamiza kikosi kilichoko Autas, kwa vikabakia vikosi viwili, kikosi kilichokwenda Nakhla na kikosi kilichokwenda Taif. Kwa baada ya kumaliza Autas akahamia Taif. Ndicho tunachokisoma hivi leo. Si mmenielewa mpaka hapa? Na wale ambao wanakumbuka darsa ya mwisho tulipokuwa tumesimama, tulikuwa tumesimama hapo. Sheikh Muhammad Al-Khudhari anasema wasara sallallahu alayhi wasallam bima ma'ahu ila Taifi liyujhiza ala baqiyati hayati Thaqifin wa man tajamma'a ma'ahum min Hawazin. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikwenda yeye pamoja na masahaba alokuwa nao, akaenda nao Taif. Huko Taif lengo ilikuwa ni kufanya maandalizi kwa ajili ya kumaliza baki ya vikosi vya Thaqif, Banu Thaqif, nadhani mnakumbuka, na wale ambao walikuwa wamekusanyika pamoja na nani? Na Thaqif katika Hawazin. Wajaala ala muqaddimatihi Khalid ibn al-Walid. Mtume sallallahu alayhi wasallam kiongozi ama mbele yake alokuwa akiongoza jeshi hili, Mtume sallallahu alayhi wasallama alimteua Khalid ibn al-Walid. Wa marra sallallahu alayhi wasallam bihisni li'Auf ibn Malik an-Nasri. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam anaelekea Taif, akapita kwenye ngome ya bwana mmoja anaitwa Malik Auf ibn Malik an-Nasri. Alipofika pale, fa amara bihadmihi, Mtume akaamrisha ile ngome ibomolewe, ngome ibomolewe. Safari ikaendelea. Wa marra bibustani lirajulin min Thaqif. Pia wakati anaendelea na safari yake Mtume kuelekea Taif, akapita pia kwenye konde ama shamba bustani la bwana mmoja ambaye bwana huyu anatokana na Banu Thaqif. Huyu bwana alikuwa yeye yupo ndani ya bustani yake, lakini qad tamannaa fihi, amejizuilia, kwa maana amejiwekea ulinzi, kwa maana mtu hawezi kuingia kwenye ile ngome. Fa arsala ilaihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamtumia ujumbe, akamtuma mjumbe kwamba nenda na umwambie huyu bwana anikhruj, kwamba toka, toka nje, wa illa harraqna alaika bustanak, na ikiwa hutofanya hivyo, kwa maana hutotoka, hutotii amri, basi tutakuchomea humo humo ndani kwenye bustani yako, kwa maana tutaichoma bustani yako na wewe utafia humo humo. Famtanaa arrajul, yule bwana akafanya nini? Akakataa, hakutoka. Faamara sallallahu alayhi wasallam, Mtume sala na salamu ziwe juu yake akaamrisha biharqihi, kuichoma nini ile ngome na hiyo bustani ya huyo bwana, na yeye kumwangamiza humo humo.
Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake, kwa maana na kikosi chake, wakaendelea na safari yao. Walamma wasala almuslimuna ila Taif, Waislamu walipofika sehemu za Taif, wajadu al-a'daa qad tahassanu bihi, waliwakuta maadui zao. Maadui zao hawa walikuwa tayari wameshaingia ndani ya ngome, kwa maana nje ya ngome hakuna mtu, wameingia ndani ya ngome. Tahassanu bihi, kwa maana wamejifungia kwenye ngome zao. Lakini si waliingia tu hivi hivi, kwa maana walijua na wakafanya maandalizi. Wa adkhalu ma'ahum quta sanatihim, na wakaingia na waliingiza pamoja na wao, walijiekea na kujiandalia chakula cha mwaka mzima, chakula cha mwaka mzima wakaandaa. Faaskara almuslimuna qariba alhisn, Waislamu walipofika wao wakapiga kambi karibu na hiyo ngome ambayo watu wake wamejifungia na wamechukua chakula cha mwaka mzima wakajifungia nacho, kwa maana hatuna haja ya kutoka nje. Faramahumul mushrikuna binnabli ramyan shadidan, wakati Waislamu wamepiga kambi hapo karibu na ngome, washirikina wakiwa ndani ya ngome zao wakawarembea mishale Waislamu, tena mishale mikali sana, kwa maana mashambu wako hapo. Hatta usiba minhum kathiruna bijirahatin, mpaka wengi katika Waislamu wakapatwa na majeraha makubwa sana, wakapatwa na majeraha makubwa sana. Miongoni mwa Waislamu waliopatwa na majeraha makubwa katika kikosi cha Mtume sallallahu alaihi wasallama, anasema minhum Abdullahi ibnu Abi Bakrin, miongoni mwao ni mtoto wa Abu Bakar ambaye alikuwa anaitwa nani? Abdullah. Na huyu sahaba Allah awe radhi naye aliumia sana. Waqad tawalahu jurhuhu, na hilo jeraha alilolipata lilikuwa ni kubwa, mpaka jeraha hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam anafariki baada ya tukio hili miaka mitano ama minne, miaka minne ama mitatu baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallama anafariki, jeraha la huyu sahaba halijapona, liliendelea hilo jeraha hatta amatahu fi khilafati abihi, mpaka jeraha hilo likawa ndiyo sababu ya kufa kwake, tena katika kipindi cha uongozi wa baba yake, yani Abu Bakar. Huyu aliendelea kuuguza jeraha mpaka Mtume sasama akafariki. Abu Bakar akiwa katika uongozi alifiliwa na mwanawe huyu kutokana na athari za vita vya Taif. Si mmenielewa hapo? Na mtaona ni namna gani masahabu walipata shida. Jeraha kukaa nalo miaka mitatu minne sio mchezo. Mtu kavumilia kiasi gani, na inaonyesha ni jeraha halikuwa la kawaida. Kumbuka leo wewe majeraha, likikupata jeraha unaenda unakunywa Panadol, sijui kuna painkiller, sijui kuna flama, kuna kadha, viko nyenzo nyingi za kupunguza maumivu. Kumbuka zamani nyenzo za kupunguza maumivu ama dawa zilikuwa ni vitu duni. Na kumbuka Waislamu wana maisha magumu wakati huo, wana maisha magumu, hali ni mbaya, kwa sababu kumbuka mko vitani. Kuna baadhi ya mambo hata kama mlikuwa mnaweza kuyafanya ama mna uwezo nayo, mnaweza msiyafanye kulingana na mazingira mlio nayo. Ndugu zetu walipata tabu sana, ndio maana leo wakitajwa tunasema radhiyallahu anhu, so mchezo. Fikiria jeraha mwaka wa 8 wa Hijra, mwaka wa 8 wa Hijra, Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu ni mwaka wa 12 na 13 ndo katawala. Na maana ni miaka mingapi?
5. Jeraha kakaa nalo. Wa minhum, na miongoni mwa masahaba waliojeruhiwa ni Abu Sufyan ibn Harb. Ni Abu Sufyan ibn Harb. Huyu Abu Sufyan yeye alipata jeraha baya sana. Anasema fuqiat ainuhu, fuqiat ainuhu, huyu bwana alipasuliwa jicho, yaani ule mshale ulienda ukapiga kwenye jicho. Alitupiwa mshale, mshale ukaenda ukapiga kwenye jicho lake. Umeelewa? Waqad mata bil jirahati 12 rajulan min almuslimin, kutokana na majeraha haya walikufa Waislamu 12 katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fikiria, achilia mbali ambao walijeruhiwa tu na hawakufa, lakini huku tumeambiwa walijeruhiwa watu wengi sana, lakini waliojeruhiwa majeraha mpaka yakapelekea vifo vyao walikuwa ni masahaba 12. Nguvu kazi ya watu 12 unaipoteza wewe kama kiongozi wa jeshi, ni hali kidogo inatia nini simanzi, na ukiangalia wote ni watu muhimu kwako. Angalia masahaba, japo wenzao 12 wamekufa na baadhi yao wengi wamejeruhiwa, lakini hawakurudi nyuma. Anasema walamma raa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sala na salamu ziwe juu yake alipoona anna aladuwa, kwamba adui mutamakkinun min ramihim, mutamakkinun min ramihim, kwamba amemakinika katika kufanya nini? Kurusha ile mishale, kwa maana kasi ni kubwa, kwamba hapa mwenzetu ameshafanikiwa kutushambulia kwa mishale. Unajua mashambulizi, unaweza ukawa wewe una risasi, kwa mfano leo watu wanapigana kwa bunduki, sio? Mnaweza mkaenda pahala wewe umejizatiti kila kitu, lakini mwenzako akakuwahi ukashindwa kuzitumia hata zile silaha ulizonazo, si umeelewa? Sasa wale mabwana walikuwa wameshajificha, bila shaka wamejiandaa na walijua hawa ima hivi ima hivi, mitego yote wakaweka. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika na kuweka kambi pale, yakatokezea yaliyotokezea, na baadaye katika chunguza yake kama kiongozi wa jeshi alivyoona kwamba adui yao tayari ameshafanikiwa katika mashambulizi ya mishale, Mtume sallallahu alaihi wasallam irtafaa ila mahalli masjidi Taif al-an, Mtume akaenda sehemu ya juu, akaondoka akaenda katika eneo ambalo hivi sasa umejengwa msikiti unaitwa Masjidu Taif, Masjid at-Taif. Wa daraba li Ummi Salamata wa Zainaba qubbataini hunaka. Alipofika katika eneo hilo, cha kwanza alichokifanya alitengeneza mahema mawili, moja kwa ajili ya mkewe Ummu Salama na jingine kwa ajili ya mkewe Zainab radhiyallahu ta'ala anhuma. Mpo? Mambo hayakumalizika, sio kama mambo yalipoa. Wastamarra alhisaru 18 yawman, si mmeelewa? Waislamu wakaendelea kulizunguka lile eneo kwa muda wa siku 18. Muda wa siku 18 wakaendelea kulizunguka lile eneo la maadui. Kana fiha yunadi Khalid ibn al-Walid bilbiraz. Ndani ya hizo siku 18 Khalid ibn al-Walid alikuwa kila siku na kila wakati akitoa tangazo. Akitoa nini? Tangazo. Kwa nini? Kwa ili tangazo anawapelekea kina nani? Kuwapelekea wale washirikina, akiwaitia na akiwataka watoke ili wapigane. Tokeni tupigane, tokeni tupigane. Kila siku anatoa ili tangazo. Na albiraz au almubaraza Almubaraza ni jeshi, majeshi mawili yanakutana. Yakishakutana yale majeshi, kila jeshi huwa lina vinara wake ama watangulizi. Hawa ndo wanaambiwa labda watoke huku watu watatu na huku watu watatu, kisha hawa waanze kwanza kuzipiga wao, umeelewa? Baada ya kuzipiga hawa, ikitokezea sasa labda tumepimana ubavu, tuko sawa sawa, au mmoja akafanya nini, kashindwa, kwa maana hawa wa huku wameuawa au huku wameuawa na huku wameuawa, ndio inakuja sasa ile vaa ni kuvae. Hii ni katika taratibu ambazo zilikuwa zikitumika kwenye nini, kwenye vita, umeelewa? Sasa Khalid ibn al-Walid akawa analitaka hilo, falam yujibhu ahadun, katika wale washirikina hakuna yoyote aliyemjibu. Wanadahu Abdu ya Layl, wanadahu Abdu ya Layl adhimu Thaqif. Khalid ibn al-Walid wakati anatoa tangazo hilo, kila mara anatoa tangazo kwamba watoke watu tupigane, lijulikane moja. Abdu ya Layl ambaye ni kiongozi wa Thaqif akamwita Khalid na kumwambia, la yanzilu ilaika minna ahadun, Khalid, usijisumbue, hakuna yoyote miongoni mwetu atakayekuja huko kwako, atakayeitikia wito huo. Walakin nuqimu fi hisnina, sisi tutabakia katika nini? Katika ngome yetu. Fa inna fihi min at-ta'ami ma yakfina sinina. Lakini Khalid, wewe usipate tabu, sisi kukwambia kwamba tutakaa kwenye hii ngome, usifikirie kuna siku tutapata tabu eti tutatoka humu. Humu tumeingia na tunacho chakula kinachotutosha miaka kadhaa, miaka kadhaa. Kisha akamwambia, fa in aqamta hatta yafna hadha at-ta'am kharajna ilaika, lakini usipate tabu, tunakuhiarisha bana, ikiwa utaendelea kupiga kambi katika eneo letu hili mpaka chakula tulicho nacho kiishe, kharajna ilaika biasyafina jamia, tutatoka sasa kuja kwako, yani kuja kupambana na wewe, hatta namuta an akhirina, sote tutatoka mpaka tufe wote, tutapambana na wewe mpaka wote tufe au tukushinde. Mmeangalia, angalia maneno haya ni ya kijeuri kiasi gani? Yaani kama vile mtu anakwambia sisi hatuna shida ya kupigana hivi sasa, wakati bado tupigane. Kwa sababu gani? Chakula tunacho, mahitaji yote tumechukua, hatuna haja ya chochote. Kwa hiyo ikiwa kama utataka wewe kupiga kambi hapa mpaka tuishiwe hivi tulivyo navyo, sawa. Na tukishaishiwa usifikirie tutatoka kuwa ni wanyonge. Tutatoka na panga zetu na tutakuja kupambana na wewe. Tutahakikisha tunapambana na wewe sote, ima utuue sote au tukushinde. Fa amara sallallahu, Mtume sala na salamu ziwe juu yake, alivyosikia ujumbe huu kama kiongozi na amiri jeshi, akatoa amri. Akafanya nini? Akaamrisha nini? Bi ayunsaba alaihimul manjaniq, Mtume akaamrisha iletwe manjaniq, kusimikwa dhidi ya hawa mabwana nini? Almanjaniq. Manjaniq ni kitu gani? Manjaniq ni chombo na ni silaha kongwe ya zamani ilikuwa ikitumika. Hii silaha ni miongoni mwa silaha ambazo zilikuwa zinatumika kwenye ngome, yani kama tutazunguka ngome na tukashindwa kuingia, Basi silaha hii walikuwa wanatumia, ilikuwa linachukuliwa jiwe kubwa, jiwe kubwa, alafu linawekwa kwenye ile manjanik, alafu ile manjanik inafanya nini? Ndio lile jiwe linatupwa kupitia hiyo nini, manjanik. Sijui Kiswahili wanaita nini, lakini nadhani itakuwa ina jina lake kwa Kiswahili. Na hii ilikuwa inatumika kubomoa ngome na kuta. Tumeenda sehemu tukakuta ngome kubwa na ukuta mkubwa, basi hii ilikuwa inatumika. Kama vile zamani, mnakumbuka majambazi walikuwa wanatembea na jiwe linaitwa nini? Fatuma. Sikuwa unasikia jamaa na Fatuma, upo mzee Hamid. Lile Fatuma lilikuwa likipigwa hata kama mlango uko vipi, wanafanya nini? Wanavunja. Zamani, siku hizi ndo wanatumia zile nini, inaitwa nini ile? Wanatumia sana watu kwenye zege, inaitwa nini? Inaitwa nini ile inang'oa kama marine nini? Siku hizi waizi pia wanatumia hizo. Siku Achana na surunu. Inakuwa nondo afu iko ina nini hizi mbili. Inaitwa nini? Na mimi jina limenitoka, lakini inatumika sana siku hizi. Na ndio maana ile labda uwe nayo ndogo, ukiwa nayo kubwa, wakikuona nayo askari hasa usiku wanakukamata. Wanakukamata, yani wanadhibiti kidogo, yani kwa sababu matukio yamekuwa mengi. Ile nayo kwenye kufuli ikifanya tu hivi pap, kufuli linaachia. Sasa ndio maana ukienda kwenye majumba ya zamani, hasa labda Magomeni, Magomeni wapi, sehemu zile za miji miji ile mikongwe, utakuta hii milango ina masikio pembeni humu ya chuma, alafu walikuwa usiku wakifunga mlango wanaweka mbao juu na chini, maana hata lile jiwe likipiga, hata kama kitasa kitaachia, mlango hautofanya nini? Hautofungwa. Kunakuwa kuna ugumu fulani. Nyumba za zamani nyingi zilikuwa zina kitu kama hiko, umeelewa? Kabla haijaja hii utandawazi wa magrili, sijui vitu gani, watu walikuwa wakitumia hizo. Sasa ala kulli hal, hii ilikuwa ni silaha na ni chombo na ni ala iliyokuwa inatumika kuvunja ngome na kuta ndefu. Lakini wahiya alatun liraf'i al-awzani al-kabira, na hii manjanik ni chombo ambacho kilikuwa kinatumika kunyenyua pia vitu vyenye uzito mkubwa. Kuna kitu ambacho si tukikitupa kwenye ukuta kinaweza kubomoa ukuta, lakini sisi hatuna hiyo nguvu ya kukitupa ili kiweze kubomoa nini ukuta, kwa sababu ni kizito. Kwa hiyo ilikuwa inatumika hii nini manjanik. Mpo? Mtume sallallahu alaihi wasallama akaamrisha isimikwe na iletwe hiyo manjanik. Fanusiba, ikasimikwa. Wadakhala jam'un min al-ashabi, na kundi katika masahaba likaingia tahta dababataini, chini ya dababa mbili. Dababa ni kifaru. Dababa sasa hivi ni nini? Ni kifaru. Kifaru kina asli toka zamani, ni katika zana za kivita, ni zana miongoni mwa zana za nini? Za kivita, toka zamani kilikuwepo. Lakini kifaru cha zamani na sasa ni tofauti. Kifaru cha zamani, ama tunaposema dababa, ni zana ambayo hutengenezwa toka zamani kwa ajili ya vita, lakini ilikuwa ina kazi pia hiyo kifaru iko kazi yake pia ilikuwa ni kuvunja ngome, sawa. Lakini kifaru iko ni tofauti na manjaniki. Manjaniki tunabomoa alafu ndo tuingie, lakini kifaru ama dababa yenyewe inabomoa ikiwa ndani yake kuna watu. Kwa hiyo ikishabomoa, ikifanikiwa kuingia ndani, ndo watu tayari washafanya nini? Washaingia. Kwa ni alatun tutakhadhu qadiman lilharbi wa hadmi alhusun yakhtabi'u aljunudi fi jawfiha thumma tadfa'u Bishiddatin tijaha alhisni fatanqubuhu watahdimuhu. Sawa, hii dababa masahaba wakaingia, kundi katika masahaba wakaingia chini, tutumie hivyo kifaru, akaingia chini na hii ni ala ambayo watu wanaingia na inatumika kuvunja vile vile ukuta, lakini tofauti yake kwamba ndani yake wanajificha wanajeshi, kisha ile inasukumwa upande wa nini. Zamani ilikuwa inasukumwa kwa sababu ilikuwa hakuna muharrik. Muharrik ni engine. Zamani hakuna nini, hizi markabati hazikuwa na nini na engine, zilikuwa zinasukumwa tu ama zinakokotwa na nini na farasi. Kwa hiyo inasukumwa, ikishasukumwa ina maana ile itabomoa ukuta na itatoboa ukuta na itaingia paka wapi? Paka ndani. Inapoingia ndani, maana mle ndani yake kuna nini? Kuna watu. Kwa hiyo ikaletwa, wakaingia masahaba liyankubu alhisna, ili waweze kuitoboa ngome. Fa arsalat alaihim thaqifu sikaka alhadid muhmat binnar, wakiwa wanaendelea na tukio hilo, Banu Thaqif wakawa wameyeyusha vyuma, vipande vya vyuma, myeyusho wa vyuma, wakafanya nini? Wakawatupia. Hata arjauhum. Chuma ni chuma bwana. Wewe leo unaonaje plastiki tu ile mtu aiyeyusha alafu akutupie, unaonaje? Alafu ikupate kwenye ngozi, mshumaa tu ukidondokea hapa habari waipata. Sasa je, chuma kilichoyeyushwa? Wakafanikiwa kuwarejesha, yani lile tukio halikuweza kufanikiwa. Fa amara sallallahu alayhi wasallam, Mtume sala na salamu ziwe juu yake, kuona hila za hawa jamaa na kuonesha kwamba walikuwa wamejiandaa. Sasa kuna kitu jamani huwa akivumiliki. Hakuna anaweza kuvumilia njaa, hakuna anaweza kuvumilia njaa. Hata kama mtu atakuwa na kiburi vipi, njaa ikishamkolea na ikamkubali lazima ajiseti. Mtume sallallahu alaihi wasallama akaona, aha, sawa, nyie mmetufanyia hivi. Fa amara sallallahu alaihi wasallam an tuqta'a a'nabuhum, Mtume akaamrisha ikatwe mizabibu yao, mashamba ya yote ya mizabibu yakatwe. Wanakhiluhum, na mitende yao yote ikatwe. Faqata'a almuslimuna fiha qat'an dhari'an, Waislamu wakaikata tena ukataji mbaya kweli kweli wa kuangamiza. Fanadahu ahlul hisn, wale walioko kwenye ngome sasa, Thaqif na washirika wao wakafanya nini? Wakamuita Mtume saa salama, wakamuomba, wakampelekea ombi na kumwambia an da'aha lillahi walirrahim, kwamba Muhammad, iache hiyo mitende kwa ajili ya Allah na undugu wetu tulionao sisi ni ndugu. Kumbuka kuna ndugu zako, umeelewa vitu kama hivyo. Kwa ajili ya udugu na kwa ajili ya Allah usikate hiyo mitende. Faqala, Mtume akasema, ud'uha adauha lillahi walirrahim, adauha lillahi walirrahim, naziacha hizi mitende na mizabibu kwa ajili ya Allah na udugu. Thumma amara mayunadi, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha wale waliokuwa wakimwambia kwamba aiwache hiyo mitende kwa ajili ya Allah na udugu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha bi anna kulla man taraka alhisna wa nazala fahuwa amin, kwamba yoyote ambaye atakayeacha ngome sawa na akatoka nje, basi atakuwa ana amani, kwa maana hatutomuua, hatouliwa, atakuwa na amani. Angalieni siasa. Mtume alikuwa mwalimu mzuri sana na alikuwa anajua kwenda na mazingira.
Sio mtu unaona hapawezekani unafanya tu vurugu vurugu, matokeo yake unaweza ulikuwa na askari 200, 500 ukajikuta umewapoteza wote. Kwa lazima uangalie, hapa nimepoteza askari ghafla, hebu tusimamishe hili tukio, tuangalie mbinu nyingine. Na ndio vita nzuri, sio vita ya kukurupuka. Si mmenielewa jamani? Na haya tunajifundisha ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kuna baadhi ya mataifa wamechukua, wanasoma historia kama hizi, wanajifunza na wanayaishi haya mambo. Wanayaishi haya mambo. Wewe angalia mikataba mingi ya kivita, ukiichunguza mikataba hiyo imenyambuliwa kwenye Uislamu. Imenyambuliwa kwenye nini? Ambaye hahusiki asipigwe, sijui kadha hivi na hivi, umeelewa vitu kama hivyo. Wanawake wasipigwe, watoto wajawazito, si vitu gani, vyote hivyo Uislamu fanya. Insha khalifa na viongozi waliokuja baada ya Mtume swalla sallama walivyoanzisha baadhi ya mambo ambayo yanatumika mpaka leo. Mpaka leo. Nyie mnasoma tarehe, eh? Mnasoma? Izingatieni sana tarehe. Sasa Mtume fakharaja ilaihi bid'atu ashara rajulan. Mtume swalla sallam alipotoa tangazo hilo, wakatoka kwenye ile ngome watu 10 na zaidi hivi, kiasi cha watu 10 hivi na zaidi. Walamma raa sallallahu alayhi wasallama, Mtume alipoona anna tamannua Thaqif shadidun, alipoona kwamba kujizuia na kwamba hawa Thaqif azma yao ni kali, kwa maana hawataki kutoka. Wa anna alfatha lam yu'dhan fihi, na kwamba ufunguzi na nusra katika vita hivi bado haijafanya nini, haijakadiriwa. Istashara Naufala ibn Muawiyata ad-Diyali fi dhahabi au al-maqam. Angalieni, ndio yale tulizungumza kwenye khutba Ijumaa mbili zilizopita, kuomba ushauri. Angalia hapa Mtume sallallahu alaihi wasallama anaomba ushauri, anamgeukia Naufal ibn Muawiya ad-Diyali, akamshauri, akamtaka ushauri radhiyallahu ta'ala anhu, akamwambia moja kati ya vitu hivi, tuondoke au tubakie, tuondoke au tubakie. Kwa nini asimtake ushauri Abubakar? Kwa nini Umar? Kwa nini asimtake ushauri Ali na masahaba wengineo? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama kila jambo alikuwa analiweka pahala pake. Si mmeelewa jamani? Faqala Naufal ibn Muawiya, baada ya kutakwa ushauri na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, thalabun fi juhrin. Thalabun ni nani? Bweha ama mbweha, eh? Mbweha aliyoko kwenye shimo. In akamta akhadhtahu, ikiwa utabakia hapa na huyu mbweha yuko kwenye shimo, ukibakia hapa utamkamata tu. Maana yake nini? Chakula kikimuishia huyu mbweha kwenye shimo atafanya nini? Atatoka, utamkamata tu. Anasema wa in taraktahu lam yadhurruka, wa in taraktahu lam yadhurruka. Na huyu mbweha yuko kwenye shimo, sasa hata ukimwacha atakudhuru nini? Atakudhuru nini? Kana kwamba anamwambia sisi tukiendelea kubaki hapa ni yale yale, tukiondoka ni yale yale. Tukiondoka hawatatudhuru kwa sababu wamejifungia, watatudhuru vipi? Lakini pia wako kwenye shimo humu hawa na hawana chakula walichonacho, mwisho wa siku kitaisha tu, lazima watafanya nini? Watatoka. Kwa hiyo tuchague sasa, tubakie hapa tuwakamate au tuondoke zetu na shari yao sisi haitofanya nini? Kwa sababu lau kama wangelikuwa wanajiamini ya kuwa wanataka kutudhuru sisi ukweli, wana nia hiyo kweli, wangelitoka tupigane nao. Ndo maana yake hiyo. Fa amara sallallahu alayhi wasallam birrahil, Mtume akaamrisha masahaba kufanya nini? Kuondoka. Wa talaba minhu ba'du sahaba an yad'uwa ala Thaqifin faqala, baadhi ya masahaba kutokana na matatizo yaliyopatikana na dharau walioionyesha na jeuri, wakataka Mtume sallallahu alaihi wasallama awaombee Thaqif dua. Ala Thaqif, awaombee dua mbaya Thaqif, kutokana na hayo walioyafanya. Faqal, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam dua aloiomba. Alafu tujipime mimi na wewe, unafanyiwa maudhi, unaacha laana mtaa mzima, unaacha laana mtaa mzima, yani kisa tu mtu alikutukana au ulikwaruzana na mtu au mtu alikufanyia uadui. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama hapa anatoa funzo kubwa sana, akaomba dua akasema, Allahumma hdi Thaqifan, ewe Allah waongoe nani? Thaqif, kwa maana wape hidayah, wape uongofu. Wati bihim muslimin, na uwalete hali ya kuwa ni wenye kusilimu. Uwalete hali ya kuwa wamefanya nini? Wamekusilimu, wenye kusilimu, kwa maana wajalie wawe ni wenye kusilimu na kuukubali Uislamu. Hapo ikawa ndo mwisho wa nini? Wa jaribio hili na kikosi hiki cha Mtume sallallahu alaihi wasallama kwenda kupambana na vikosi vilivyoko wapi? Taif. Baada ya hapo, katika ahdath ikawa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ni tukio la kutawanya sasa mateka. Anasema taksimu sabi, kuwatawanya nini? Mateka. Thumma rajaa sallallahu alayhi wasallama ila al-Ji'rana. Kumbuka kwamba hawa mateka baada ya vita vya nini? Vya Hunain, sawa? Hawa mateka hawa hawakugawanywa. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya vita kwanza alihangaika na nini? Na kumaliza vijikosikosi ambavyo vilikuwa vimetoka kwenda kujipanga kurejesha mashambulizi. Baada ya hapo Mtume sallallahu alayhi wasallama akarudi sehemu za Jirana. Jirana ni moja kati ya mawaqit. Mawaqit ni vituo vile ambavyo watu wanapokwenda kutekeleza umra au haji, wakifika eneo hilo wanatakiwa wafanye nini? Wanuie. Sawa? Umeelewa vizuri? Na hii Jirana ni eneo liko baina ya Makka na Taif. Wengine wanasema ni umbali baina ya Jirana na Makka ni kama vile umbali wa maili 7. Maili 7 ni sawasawa, maili moja ni sawasawa na kilomita 1.6. Kwa hiyo ni kama ni sawasawa na kama kilomita ngapi? 10 na zaidi na kidogo hivi. Kilomita 10 na zaidi ama 11. Haithu taraka sabia, eneo ambalo Mtume aliwaacha mateka. Fa ahsahu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika pale akawahesabu wale mateka, yani kwa maana vile vilivyopatikana vyote akavihesabu. Wa khammasahu, kisha akavigawa mafungu matano. Tunafahamu kwamba wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumusa, tambueni ya kwamba annama ghanimtum min shay'in, sawa, chochote mlichokipata katika vita, Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wanachukua moja ya tano, moja ya tano. Umeelewa? Na hiyo moja ya tano sio Allah ana shida nao, mtume ana shida nao, inarudi kwenye maslahi pia ya nani? Ya Waislamu. Na baki hapo wanagaiwa wale walioshiriki kwa vile atakavyoona yeye mtume sallallahu alaihi wasallam. Umenielewa vizuri? Ama kiongozi wa vita. Anasema wa a'ta minhu shay'an kathiran liunasin dha'ufa islamuhum, na kutokana na hizo mali zilizopatikana mateka na vinginevyo, Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwapatia watu fulani ambao Uislamu wao ulikuwa umedhoofu, aliwapatia sehemu kubwa ama kitu kikubwa.
Katika hizo mali wale ambao Uislamu wao ulikuwa umeshakuwa dhaifu, yataallafuhum bidhalik, na Mtume alifanya hivyo ili kuwaunga. Kufanya nini? Kuwaunga. Na sisi tunajua kwamba kuna watu tukiona kwamba huyu amedhoofika, na kudhoofu kwake huyu ni kwa sababu ya, ikiwa tutamfanyizia hili tunaweza tukairejesha imani yake, kwa sababu sio kila mtu akipatwa na mitihani anafanya nini? Anakuwa ngangari, sio anakuwa jasiri. Sio kila mtu hivyo. Kuna mwingine akipatwa na mitihani anafanya nini? Anakuwa dhaifu hal. Kwa Mtume akawapatia yataallafuhum bidhalik wa a'ta unasan, lakini Mtume akafanya tukio jingine tena, akawapatia watu fulani lam yuslimu, hata bado hawajasilimu, ni makafiri kabisa, akawapatia liyuhabbiba ilaihim alislam, ili awapendezeshe Uislamu, kwa maana waupende, afanye nyoyo zao ziupende. Kumbe Muhammad anamsema hivi, kumbe ndo hivi, mbona mtu safi sana, hii dini yake bila shaka ni dini ya kweli. Kwa maana wewe unaonaje kwamba kafiri unajua anakupiga vita, lakini kuna kafiri unamwangalia wewe ananipiga vita kwa sababu ya njaa. Nikimpatia hii 200,000 100,000 huyu kesho anasilimu. Wapo watu hao hawapo? Wapo. Unaweza kuwa na jirani yako anakufanyia vitimbwi, anaitusi dini yako, lakini sio kwamba eti yuko serious. Kana kwamba anakwambia babu amka, mimi nina njaa, wewe una starehe. Na ukimfanyia ihsani anaupenda Uislamu na anaweza kusilimu. Wapo wengi, ni wangapi? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama akafanya kitendo hiko. Wa minal awwalin, na miongoni mwa watu wa mwanzo kupewa ni Abu Sufyan. Abu Sufyan huyu a'tahu 40 awqiya min adh-dhahab wa 100 min al-ibl. Mtume alimpatia auqiya, mafurushi 40 ya dhahabu na ngamia 100. Jamani, kama ni uhohe hahe hapa, si umefanya nini? Ndio umeuacha hivyo. Ndio umeuacha. Ngamia 100 sio mchezo. Mzee Mpili upo? Sio mchezo. Leo ng'ombe 100 unapewa. Umeelewa? Kisha wakadhalika ibnahu Muawiya wa Yazid. Pia vile vile watoto wake wawili Muawiya na Yazid, Mtume SAW salam akawapatia. Faqala lahu Abu Sufyan, Mtume, bi abi anta wa ummi la anta karimun fi silmi wal harb. We Muhammad, wewe ni mtu mkarimu sana vitani na nje ya vita. Angalia sifa hizo baada ya kupewa nini? Mzigo. Hapa ndo mtaona hata dini jamani inahitaji mali. Ili muweze kuondosha baadhi ya vikwazo ni mali. Wa minhum, na miongoni mwa hao Hakim ibn Hizam. Huu ndo alileta maajabu, sikiliza. Miongoni mwa hao ni Hakim ibn Hizam. A'tahu ka Abi Sufyan, Mtume alimpatia kama alivyompatia Abu Sufyan radhiyallahu ta'ala anhuma. Fastazadahu, yule bwana akamwambia, Mtume niongezee. Akasema niongezee. Fa'atahu, Mtume akampatia tena. Thumma stazadahu, kisha akataka tena akamwambia niongezee mara ya tatu. Fa'atahu mithlaha, Mtume angalia, Mtume akampatia mfano wa vile vile. Yani kapewa furushi 40 za dhahabu na nini na ngamia 100. Akawa Mtume ongeza. Mtume akamwongezea tena hivyo hivyo, akamwambia tena ongeza. Mtume akamwongezea tena. Wakala, kisha Mtume akatoa maelekezo sasa baada ya kuwa amempatia. So mimi na wewe tungeanza kwanza maelekezo.
Lakini Mtume akampa kwanza, alafu ndo akamwambia ya Hakim, ewe Hakim, inna hadha almala khadiratun hulwatun, hii mali hii ni tamu na ina ladha, inavutia na ni tamu. Mali inavutia na ni tamu. Inavutia kwenye nini? Hivi wewe ukiwa na gari yako nzuri, ukiwa unaitizama tu hivi unavutiwa, yani unavutiwa, eh? Sawa. Huwezi kusema hii gari tamu. Kwenye Kiswahili atakuwa na matatizo. Tamu ni kile ambacho kinaonjwa na ulimi. Umeelewa? Mtu akiwa na nyumba yake, mashamba yake, akitizama hivi anavutia. Mali hiyo. Lakini hiyo mali ni hulwatun, ni tamu. Kwa maana kuna vitu vinakulika, utakula hiki, utafanya nini, tamu. Kisha Mtume akamwambia pamoja na utamu wake na kuvutia kwake, faman akhadhahu bisakhawati nafsin burika lahu fihi, yoyote atakayeichukua hiyo mali kwa maana pasina ya tamaa na uroho na kuipupia, burika lahu, atabarikiwa. Kwa maana ukipewa chukua, sio utake, sio ufanye nini, utake uwe na tamaa tamaa, umeomba hapa, una uroho, vitu kama hivyo, umeelewa? Atabarikiwa. Waman akhadhahu biishrafi nafsin lam yubarak lahu fihi, na yoyote atakayechukua hiyo mali, atakayeipata hiyo mali kwa tamaa na pupa, umeelewa? Huyu hatobarikiwa, hatobarikiwa. Kalladhi yaakulu wala yashba, kwa sababu miongoni mwa dalili za kutobarikiwa ni vipi? Atakuwa ni kama mtu ambaye anayekula wala hashibi. Waliyadul ulya khairun min alyadi sufla. Mtume akamwambia Hakimu, wewe sahaba wangu, mkono wa juu ni bora kuliko mkono wa chini, kwa maana mkono unaotoa ni bora kuliko mkono unayepokea. Na kuna watu wanapenda, yani yeye kila siku apewe, kila siku apewe, so yeye afanye nini? Atoe. Hata maustazi utakuta kila siku yeye kutoa aya tu, kutoa aya, lakini yeye kusema aingie hata azame atoe shilingi 1500, hana habari hiyo. Yeye tu kazi yake wama tunfiqu min wama tunfiqu wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra. Takbir, watu Allahu akbar. Nani kidume hapa? Kidume atoka atoe 10,000. Umeelewa? Visa visa na nini, lakini yeye ana 500, hata kutoa ile 500 kutoa hatoi. Hakim akamuelewa Mtume. Nini alichokifanya usahaba? Angalieni masahaba walivyokuwa ni wepesi kuelewa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia, fa akhadha hakimu almi'ata alula, Hakim almi'ata alula, Hakim akachukua walenga 100 wa mwanzo, wataraka ma adaha, ile mara ya pili na ya tatu alizopewa zote akaziacha. Akafanya nini? Akaziacha. Thumma qala, kisha akasema, walladhi ba'athaka bilhaq, na apa kwa yule ambaye aliyekutumiliza we Muhammad kwa haki, la arzau ahadan ba'daka shay'an hatta ufariqa dunya, sitompunguzia chochote, sitompunguzia yoyote chochote kwa kumwomba, hatta ufarika dunia, mpaka nitakapoondoka katika hii dunia, sitokaa nifanye hivyo. Hakuwa maskhara. Mtume saa salama akafariki, ambaye huyu sahaba alizungumza maneno haya mbele yake. Allah akampa umri mpaka kwa makhalifa waongofu, wakawa wanajua huyu Hakim ni moja katika masahaba. Angalia sasa, Allah akamtahini. Fakana alkhulafau ba'da rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, viongozi baada ya mtume wa Allah sala na salamu ziwe juu yake, wakawa ya'riduna alaihi al'ata, Wakimpelekea fungu lake, waambia bwana, ila hapa fungu lako, alladhi yastahiquhu, fungu ambalo anastahiki, min baitil mal, kutoka katika baitul mal, fala yaakhudhu, na akawa hachukui, asema la arzau ahadan ba'd, la arzau ahadan ba'daka shay'an hatta ufarika dunya. Haya maneno aliyasema mbele ya nani? So, mimi na wewe tukiangalia huko, nani anaoniona? Ambaye aleta mzigo huo. Mmeelewa? Hawa ni masahaba. Wa a'ta sallallahu alayhi wasallam, Mtume akaendelea akampatia Uyaina ibn Hisn. Sawa, Uyaina ibn Hisn akampatia mi'atan min al-ibl, ngamia 100. Wakadhalika al-Aqra ibn Habis, pia vile vile al-Aqra ibn Habis, wal Abbas ibn Mardas au Mirdas, na Abbas ibn Mirdas akampatia pia. Huyu Abbas ibn Mirdas ni katika watu tutakuja kuona alifanya tukio ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam lilimfurahisha mpaka ikafikia hatua, kama sijakosea kusema yale maneno, inna minal bayani la sihra, hakika katika ufasaha kuna uchawi. Yani kuna mtu anazungumza maneno kama kakuroga. Mpo, tutakuja kuona ile tukio lake, tukio zuri sana. Anasema wa a'ta Safwan ibn Umayya shi'ban mamlu'an na'aman wa sha'an. Mtume swalla sallam akampatia pia Safwan ibn Umayya shamba, bustani ambalo ngome ambayo ilikuwa imejaa nini? Mbuzi na kondoo. Kana raahu yarmukuhu, Mtume alikuwa amemwona jamaa anaipiga piga macho, yani anaiangalia angalia, yani yarmukuhu, ambao neno hapa akasema yandhuru ilai. Mtume alimuona sahaba huyu akiwa anafanya nini? Anaiangalia angalia ile bustani, yani kama vile anatamani nipewe mimi, nipewe mimi. Na masahaba walikuwa ni binadamu na hali za kibinadamu zilikuwa zinawapitikia, si umeelewa? Faqala lahu, Mtume akamwambia, hal yu'jibuka hadha, vipi wasemaje bwana wewe Safwan, imekuvutia? Faqala na'am. Na walikuwa wasemi uongo, akamwambia hamna she, hamna she, kumbe wataka. Akamwambia naam. Akamwambia nini? Naam. Qala, Mtume akamwambia huwa lak, akamwambia huwa lak, ya kwako hiyo, chukua. Faqala Safwan, Safwan akasema ma tabat bimithli hadha nafsu ahadin wa kana sababa islamihi, wa kana sababa islam. Safwan akasema haijapatapo kuwa na furaha mfano wa furaha hii nafsi ya mtu yoyote, kwa maana alifurahi sana, na ikawa ndiyo sababu ya kufanya nini, ya kusilimu kwake Safwan ibn Umayya radhiyallahu ta'ala anhu. Tupishe adhana, na baada ya adhana kama hakuna maswali tutaendelea mpaka tukome hapo tulipokuwa tumekusudia insha Allahu ta'ala. Sallallahu alayhi wasallam yaqsidu min hadhihi al-ataya ta'lif al-qulub, na Mtume sala na salamu ziwe juu yake, kutokana na hivi alivyokuwa akivitoa vipawa hivi, alikuwa anakusudia na kulenga kuziunganisha nyoyo, wa jamaaha ala dini alqawim, kadhalika pia kuzikusanya nyoyo katika dini iliyonyooka. Wa hadha darbu min durubi as-siyasati ad-diniya, na hii ni aina miongoni mwa aina za siasa za kidini. Siasa za nini? Za kidini. Hatta ju'ila min as-sadaqati qisma lilmuallafati qulubihim, mpaka hata katika zaka tumeona kimewekwa kiwango na kigawanyo ama kiasi kwa ajili ya watu wenye kuungwa nyoyo, wenye kuungwa nyoyo. Waqad aada dhalika bifaidatin udhma, na hilo lilileta faida kubwa sana. Fa inna kathirina mimman u'tu fi hadha al-yawm, Kwani wengi katika wale walopewa katika siku hii, walam yakunu ushribu fi qulubihim hubba alislam, na walikuwa bado hawaja bahatika kunyweshwa katika nyoyo zao mapenzi ya Uislamu. Saru ba'du min ajillai almuslimina wa a'dhamihim naf'a. Baada ya tukio hili alilolifanya Mtume sallallahu alaihi wasallama, wakageuka wakawa ni katika watukufu katika Waislamu na watu ambao walikuwa na manufaa makubwa sana na Uislamu. Unaelewa? Ka Safwan ibn Umayya, kama vile Safwan ibn Umayya wa Muawiya ibn Abi Sufyan, na Muawiya ibn Abi Sufyan, wal Harith ibn Hisham wa ghairihim. Hawa ukisoma historia zao, Safwan ibn Umayya, Muawiya ibn Abi Sufyan na Al-Harith ibn Hisham, utakuta Uislamu umenufaika sana na masahaba hawa. Lakini chanzo ni nini? Siasa, ama aina ya siasa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama aliichukua kupitia mafundisho ya Mola wake. Mnanielewa vizuri? Na sisi tutumie siasa hizi. Umemlingania mtu, umeona haelekei, basi jitahidi kumpampa zawadi, jitahidi kumsaidia kufanya nini. Hii ndio taalifu alqalb, taalifu alqalb. Hata mfanyakazi kaja kwako si Muislamu, habib ilaiha alislam, mpendezeshee Uislamu. Utampendezeshea vipi? Kwa kumpa zawadi, kumuonesha ukarimu, sio unakuwa mkali ka pilipili, yani kiasi kwamba anasema usiombe kufanya kazi kwa Waislamu wewe. Hey, Waislamu au pumziki, sijui hivi sijui hivi. Lakini kuna watu wanakuja kufanya kazi wanasilimu kutokana na tabia. Hapa hapa majirani zetu wapo wafanyakazi wanakuja ni Wakristo, lakini kulingana na mazingira ambayo wanayakuta kwenye family, mashallah, wanakuja wenyewe wanasilimu hapa. Yupo kijana mmoja leo nikikuonesheni, anakuja hapa vipindi vyote vya sala time, na nani wewe unamkumbuka? Alikuja hapa si Muislamu, lakini miaka mpaka sasa takriban 6 toka mimi ni mgeni hapa, 6 au 7 sasa. Alikuja hapo kijana. Sasa hivi ukiambiwa huyu kijana alisilimu huwezi kuamini. Huwezi kuamini. Lakini sosi ni nini? Mimi ninamuuliza kwa nini wasilimu, anasema mimi nimependa tu tunavyoishi hivi na hivi. Na alikuja mwenyewe. Sio kwamba eti alinisifia kwa sababu bosi wake hayupo. Haya maneno akayazungumza yeye mwenyewe. Kwa hiyo tuwapendezeshe watu Uislamu, tuziunge nyoyo, tusizikate. Sio Muislamu unakuwa ngumi mkononi, yani unaambia kipanga na Muislamu nyumba bana, acha bana. Muda wote anaweza kutia kibao. Yani mtu hana ile mtoto wake hata akimkuta anacheza, unachezaje na kafiri wewe? Chezaje na kafiri? Yani maneno ya ukakasi, yani kiasi kwamba yani hakuna ile hata mtu avutike na nini na Uislamu wetu. Anasema thumma amara sallallahu alayhi wasallam Zaid ibn Thabit, kisha Mtume sala na salamu ziwe juu yake, baada ya kuwa amewapatia hao watu wa mwanzo. Angalia, kulikuwa kuna masahaba kuna, lakini Mtume akawapa kipaumbele kwanza watu wengine, umeelewa? Kisha baada ya hapo akamwita Zaid ibn Thabit akamwamrisha, fa ahsa ma baqiya min alghanaim, kwamba hebu nidhibitie idadi ya ghanima zilizobakia. Waqassamahu ala alghuzati ba'da an ijtamaa ilayhi al-a'rab. Hiki kisa ni kirefu sana na shekhe amekikata, hadithi ndefu hii. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akazigawanya zile ghanima kwa wapiganaji sasa, baada ya kuwa kundi la watu limekuja kwake na limemzunguka Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wasaru yaquluna lahu, na wakawa wakimwambia Mtume, uqsim alaina, tugawanyie, tugawanyie, tugaie Mtume, tugaie. Hawa wanamwambia huku na hawa wanamwambia huku. Unaambiwa ama ukiangalia hii hadithi kwa urefu wake, mzongamano ulikuwa ni mkubwa, kundi wa huku watu huku watu huku, mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallama akaamua kupanda farasi wake.
Baada ya kumpanda yule farasi, watu kutokana na mzongamano ule mpaka wakamwelekeza Mtume akaenda kwenye mti, tawi la mti likachukua nguo yake, likazuia nguo yake, nguo yake ikakwama kwenye tawi la mti. Ndo anasema hata aljauhu ila shajara, mpaka Mtume sallama, kulingana watu wamemzonga huku na huku na wote wanamwambia tugeie, tugeie, ikafikia hatua mpaka ikaenda kwenye tawi la mti, lile tawi likafanya nini? Fataallaka ridauhu, nguo yake ikaning'inia pale juu. Faqala, Mtume akawaambia, ruddu ridai ayuha nnas, enyi watu, jamani, nirejesheni nguo yangu, nirejesheni nguo yangu. Fawallahi, Mtume akawaapia, na apa kwa Allah, in kana liya shajaru tahama na'aman lakasamtuhu alaikum, kama ningelikuwa mimi nina mali na ghanima nyingi mithili ya miti yote ya Makatahama ama Tehama, kama sijakosea neno hili, ni jina la Maka zamani ilikuwa linaitwa hivyo, sawa. Kama yani ningelikuwa na mifugo mali nyingi mfano wa miti yote ya Maka hapa, mna wasiwasi gani? La kasamtuhu alaikum, ningekupeni nyinyi, ningegawa, ningekugeieni. Anasema thumma ma alfaitumuni bakhilan, kisha nyie mnajua bana, hamjanizoea mimi kuwa ni bakhili, msingenikuta ama msingeniliona eti kwamba ningelikuwa bakhili, wala jabanan, wala mimi katika tabia mlizonizoea nazo mi sio muoga, wala kadhuban, wala muongo, wala muongo. Thumma qama ila ba'irihi, kisha Mtume akasimama kwenda kwa ngamia wake. Wa akhadha wabaratan min sanamihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anayashika manyoya kwenye ile nundu ya ngamia, nundu ya nini? Ya ngamia, ile manyoya ya juu. Waqala, kisha akasema, ayuhan nas, ayuhan nas, enyi watu, wallahi mali min ghanimatikum, mimi sina katika ghanima zenu, wala hadhihi alwabra, wala kutoka kwa wanyama wenu hawa. Sawa, yani yale manyoya anayashika hivi, illa alkhums, isipokuwa moja ya tano, nne zote zinarudi wapi? Kwenu. Walkhumusu, na hii moja ya tano hii ninaoichukua mimi, mardudun alaikum, ni yenye kurejeshwa kwenu, kwa maana inageiwa pia kwenye maslahi ya nani? Inaenda kwenye baitul mal, sio? Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba, akawatahadharisha, akawaambia faaddul khiyata wal makhita, basi rejesheni hata kama kuna yupo miongoni mwenu alochukua nyuzi, uzi, sawa, ama mali katika ghanima ndogo, mfano wa uzi au mfano wa almakhit, sindano, basi arejeshe, asidhanie kuwa ni halali yake. Na mnakumbuka kuna sahaba alifanya nini? Mtume sallama alimzungumza kutokana na nini? Alificha nini? Mkufu, kuonesha ubaya wa khiana. Anasema fa innal ghalula, fa inna alghalula, hakika udanganyifu, mtu kuchukua ama kuiba na kuficha kitu, mtu ambaye atakayekuwa amefanya hivyo miongoni mwenu katika ghanima hizi, yakunu ala ahlihi aran, afahamu itakuwa kwa watu wake ni aibu. Lakini Mtume akasema washanaran, lakini pia ni fedheha. Fedheha ni kubwa kuliko nini? Kuliko aibu. Wanaran yauma alqiyama, lakini na kubwa zaidi itakuwa ni moto kwake siku ya nini? Siku ya Kiyama. Fasara, Mtume, angalia sasa, baada ya Mtume kusema maneno haya, fasara kullu man akhadha shay'an, watu walikuwa wanazongania Mtume, tupe tupe. Sasa ikawa kila aliyechukua chochote katika zile ghanima, Min alghanaim, katika zile ghanima, khilsatan, kwa kificho, yani yarudduhu walau kana zahida, walikuwa wanarudisha hata kama ilikuwa ni kitu kidogo, basi wote watu wakawa wanarudisha. Unajua kuna ile vitu vingi mtu anaona hata hii pete, hiki kimkufu hiki sijui nini, lakini nimekutoleeni mfano Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kuzungumza kuhusu mtu aliyefanya hivyo, alificha. Ala kulli hal, Mtume sallallahu alayhi wasallama baada ya kutoa khutba hii kali na kuwazungumzisha watu, baada ya kuwa wanamzonga tupe tupe, tugeie tugeie, baada ya kuwa ametanguliza kuwageia baadhi ya watu kwa sababu tulizozitaja, nini kilichofuatia? Hakasimu fa asaba arrajila arba'a min alibli wa arba'una shatan walfarisa thalatha amthal dhalik. Faqala rajulun min almunafiqin. Na hapa likatokea tukio ambalo lilimfanya Mtume sallallahu alayhi wasallama akasirike, kumkasirikia huyu bwana ambaye alimwambia Mtume fanya uadilifu. Ni tukio ambalo ni maarufu na tutakuja kuliona darsa ijayo. Tukomee hapo na tumuombe Allah subhana atujalie ni kusikia maneno na kufuata uzuri wake. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.